Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kutokana na taarifa za mfululizo za matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakihusisha shule za sekondari na za msingi za uzushi, linapenda kutoa taarifa kama ifuatavyo. Leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, kumekuwa na taarifa za uongo za uzushi kwenye mitandao ya kijamii zenye lengo la kuzua taharuki na hofu kwa wananchi. Na taarifa hizi kwa siku ya leo zimetokea eneo la Mburahati ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo. Taarifa hizo zimedai kuwa kuna watoto wawili wa shule ya msingi Bryson iliyopo eneo la Mburahati kuwa wametekwa na ilionekana gari aina ya Noah nyeusi ambayo haikuwa na namba za usajili ndiyo imehusika na utekaji wa watoto hao wawili ambao majina yao hayakutajwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kupata taarifa ambazo zilionekana kuwa na taharuki, ilizifuatilia kwa karibu, kwa haraka na kwa kina na kugundua kuwa taarifa hizo hazikuwa za kweli, ni za uongo, za uzushi. Na licha ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na taarifa ambazo zilitangulia, imeonekana ni mwendelezo wa taarifa ambazo zimekuwa zinazushwa kwa lengo la kuzua taharuki na kutia hofu kwa wananchi dhidi ya watoto na wanafunzi. Baadhi ya taarifa za nyuma ambazo zimekuwa katika mtiririko wa hivi karibuni zilizowahi kurushwa kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia kujitokeza kwenye maeneo ya shule za msingi na sekondari ni kama zile taarifa za Mbagala zilitokea katika shule ya msingi ya Kisewe zilizodai kuwa kuna wanafunzi wameuawa, kuchukuliwa figo na kunyofolewa macho, ambazo baada ya ufuatiliaji zilithibitika kuwa ni za uongo na hazikuwa za kweli, na hakuna wanafunzi ambao walikuwa wameuawa na kufanyiwa matendo hayo. Baada ya siku chache ziliibuka taarifa zinazofanana na hizo zikatokea maeneo ya Kigamboni zikidai kuwa kuna watoto wanne walikuwa wameuawa na kuwekwa kwenye viroba. Taarifa hizo nazo zilifuatiliwa na kuthibitishwa ni za uongo, lakini pia ziliibuka taarifa zingine ambazo zilitokea maeneo ya Kipawa katika shule ya sekondari ya Majani ya Chai. Taarifa hizo nazo zilidai kuwa kuna wanafunzi watatu wameuawa, lakini ufuatiliaji ulipofanyika ilibainika ni taarifa za uongo. Hakuna wanafunzi wa sekondari wa shule hiyo ambao walikuwa wameuawa au wamepata madhara yoyote, wala hakuna sehemu ambapo wanatajwa hawa wanafunzi au wa primary au wa sekondari ambao wamepatwa na matatizo ambayo yanakuwa yanasambazwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria katika mtiririko matukio haya, lipo tukio moja ambalo lilitokea maeneo ya Mbagala na lilifanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyekuwa chanzo wa tuhuma za kuzusha taarifa za uongo za kule maeneo ya Mbagala. Jeshi la Polisi linaendelea pia kuwatafuta watu wengine wote wanaoanzisha na kusambaza taarifa hizo za uongo, na wakikamatwa watachukuliwa hatua kali za kisheria dhidi ya matukio ambayo wanayasambaza ambayo sio ya kweli, hasa haya ya watoto wa shule za msingi na shule za sekondari kwamba wamepotea, wameuawa, wamechukuliwa figo au kunyofolewa macho, taarifa ambazo sio za kweli. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawataka, baada ya kuwashauri wananchi wote kuacha kusambaza taarifa ambazo hawana uhakika nazo, na nyingi zinapokuwa zimefuatiliwa inathibitika kuwa ni za uongo, zenye lengo la kuzua taharuki au kujenga hofu miongoni mwa watoto ambao wanasoma katika shule za msingi na sekondari. Pia jeshi la polisi linashauri wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, pamoja na taarifa hii, Kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kuwa watoto wanaendelea na masomo katika shule zote mbalimbali bila kuwa na hofu.